Binti wa Jacob Zuma achumbiwa na Mfalme Mswati wa tatu. Nomcebo Zuma ni binti wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ambaye amechumbiwa na Mfalme wa Eswatini Mswati wa tatu. Binti huyo wa Jacob Zuma alikuwa miongoni mwa mamia ya wanawake na wasichana waliocheza ngoma kwa ajili ya Mfalme wa Eswatini katika sherehe za kitamaduni siku ya Jumatatu na kuthibitisha uchumba wake na mfalme huyo. Nomcebo Zuma mwenye miaka 21 alikuwa miongoni mwa watu 5,000 kutoka katika ufalme huo mdogo katika sherehe maarufu kwa jina la Reed Dance kila mwaka katika kijiji cha kifalme cha Ludzidzini huko Lobamba, kilomita 23, maili 14 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Mbabane. Sherehe hiyo ya siku nzima ni ya kitamaduni kwa mwanamke na imefanyika wakati ambapo Mfalme Mswati mwenye miaka 56 anaweka wazi chaguo lake la mke mpya. Wiki iliyopita kakake Mswati alisema kuwa Nomcebo Zuma atahudhuria ngoma ya Red kama Lifovela, neno lenye maana ya mchumba wa mfalme. Katika hafla hiyo ya jioni ya Jumatatu, binti huyo mfalme alikuwa miongoni mwa mamia ya wasichana waliovalia mavazi ya kitamaduni ya rangi rangi, wengine wakiwa na mapanga na ngao za kuigwa, ambao walicheza mbele ya Mswati na msafara wa wanaume waliovalia ngozi za kitamaduni. Baba yake yani Jacob Zuma mwenye miaka 82 pia ana wake wengi kutokana na mila zao na watoto takribani 20. Zuma alilazimika kujiuzuru kama rais wa Afrika Kusini mwaka 2018 chini ya wingu la tuhuma za ufisadi.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.